Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rais, kabla sijahitimisha, naomba kukufahamisha kwamba mradi wa uhamiaji mtandao uliozindua mnamo tarehe 31 Januari 2018 unaendelea vizuri. Passport uliyoizindua ya Tanzania imeshinda tuzo ya ubora na usalama kwa mwaka 2019 katika mabara ya Ulaya, Mashariki ya Kati na Afrika. Tuzo hiyo hutolewa na shirika la kimataifa la usalama wa anga ICAO. Kwa heshima na taadhima, sasa ninaomba pia nikukabidhi tuzo hiyo kama utaridhia.
Anamkabidhi, tupige makofi mengi sana na vigelegele. Mheshimiwa Rais anaionyesha kwa viongozi. Asante. Tukae.
Mheshimiwa Rais, naomba nirekebishe usemi wangu.
Tukae.
Uhamiaji makao makuu imehamia Dodoma na sio Dar es Salaam. Tumetoka Dar es Salaam tumehamia Dodoma.
Uhamiaji wako chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Mambo ya Ndani wana magereza. Kuna wafungwa, tuna wafungwa wangapi sasa hivi waliomo humo ndani? Wafungwa waliopo mpaka leo kwenye magereza yetu ni wangapi?
Mheshimiwa Rais, sasa hivi tuna wafungwa takriban 18,000.
Wafungwa 18,000 mpaka leo wako gerezani. Sasa tungeleta wafungwa hata 200 tu, tukawapa majembe, landscaping hapa isingewazuia hawa kupiga gwaride hapa na kucheza kwata. Hata kama ingekuwa extra drill ingeenda vizuri tu hapa. Lakini tunatumia tena milioni 400. Ndipo hapo huwa najiuliza sana mimi kwamba inawezekana watendaji wangu bado hawajanielewa. Na moja ya wizara ambayo haijanielewa nafikiri ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Hata majengo haya kujengwa na maaskari jeshi la wananchi ni aibu. Wakati tuna wafungwa 18,000 wako ndani. Ni aibu. Na kwa Wizara ya Mambo ya Ndani hili mlishughulikie sana. Katu ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli. Nimelizungumza lakini bado hamnielewi. Sijasema watu wa uhamiaji wajenge wenyewe. Lakini hawa wafungwa 18,000 tulipofika wakati wa kujenga nyumba zao maaskari wa magereza, napo tumepeleka jeshi la wananchi. Wamejenga, wamemaliza. Kwa hiyo maaskari wa magereza watakwenda kukaa kwenye nyumba zilizojengwa na maaskari wa jeshi la wananchi. Ni aibu. It's a shame. Wakati wanawafungwa wanawapeleka ijua na kwenda kufanya nini? Wanawafungia kwenye vyumba, hawawezi hata wakawatumia kufyatua matofali. Lakini wizara ipo. Na nilipeleka naibu waziri engineer na masters na yuko registered na Engineers Registration Board. Na cheti cha registration nilikukabidhi mimi nikiwa waziri. Sasa ndio maana nataka haya ndugu zangu niyazungumze na ninyi mjiweke kwenye position. Wewe ungekuwa rais ungefanyaje?
Wamekuuzi kule kwenye nyumba za magereza ukanyamaza. Unakuja hapa landscaping milioni 400 na wanakuomba kwa sababu hawana, walizonazo ni bilioni 10 ambazo ndizo niliombwa na kamishna wa uhamiaji. Hawana hela nyingine. Sasa ndio maana nazungumza haya, mengine yananiumiza. Shida za Watanzania ni nyingi. Jengo hili tunalihitaji sana na niwapongeze kwa kujengwa vizuri, lakini kibaya ni kule kujipangia vitu ambavyo ni unnecessary. Bilioni 8 kwa sababu ya CCTV kamera na milango ya kujifungua. Watu wa uhamiaji hawana mikono, wote wanaoingia humo wanashindwa kusukuma hiyo milango mpaka wawekewe vitu vya remote. Na ikiharibika hiyo system lazima pia tukanunue tena zingine, kwa sababu hizo system lazima zinakuwa na integrated circuit zake. Aliyeitengeneza kama mmeinunua nje, yeye ndiye atakuwa na access ya kuingia humu bila hata ninyi kuwa na uwezo huo. Anaweza akachukua documentation akaangalia kwenye server zenu, kwa sababu kila kitu mmekiweka kwa remote na hamna control ya program hiyo iliyotengeneza remote. Lakini angalau basi hata zingekuwa hela ndogo, bilioni 8. Sasa consultant, najua unanisikia professor. This is not the place to make business as usual. Chuo kikuu mnatakiwa mtusaidie namna ya kupunguza kosti badala ya kuongeza kosti. Kwa hiyo hicho kipengele cha bilioni 8 hapana. Tafuteni milango ya kufungua wenyewe, msukume, ndio mnafanya mazoezi. Mbona mnasukuma vitu vingi tu huko nyumbani? Kwa hiyo bilioni 8, Commissioner General, waziri, hapana. Badilisheni structure ya milango yenu mtakayoweka humu. CCTV camera haichukui bilioni 8. Simple. Unajua msiwafanye watu kwa kutamka CCTV camera, maana yake ni kitu cha ajabu sana. Wapo watu wengi tu hapa wana CCTV camera kwenye maeneo yao. Nimewambia mimi nilifunga wakati ule kwa milioni 3. Sasa hii CCTV camera ya hapa mpaka bilioni 8 ikoje? Ninajua mmetumia terms zile za kisayansi ili kusudi mtengeneze hela. Professor, consultant, acha. Lakini na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri, CCTV kamera zinanunuliwa bilioni 8. Ndiyo shida. Unawapa watu wizara ili wasimamie yaliyoko kwenye wizara hiyo, hawayajali. Kwa hiyo katika mradi huu ukitoa bilioni 8 zinabaki bilioni 22. Ukitoa za landscaping milioni 400 zinazidi kupungua zaidi. Insurance hata mkiziacha ni milioni 40. Kwa hiyo Commissioner General Makakala na wizara na wizara, nendeni mkakae pia mzipitie hizi gharama, wala zisifike milioni 20. Ninajua mnaweza mkafanya bilioni 19.999, sijasema hivyo, lakini zisifike bilioni 20.
Inawezekana zikawa chini zaidi ya hapo, na ningewafanizia mimi mabadiliko, ingewezekana zikakomea hata bilioni 14. Hilo ninawaomba sana, lakini structure ya kazi zinavyoenda, the design is so perfect, is so perfect, na eneo lenyewe ni kubwa, linatia heshima kweli kwamba hii ni makao makuu ya uhamiaji. That's very good, sina tatizo na hilo. Na mkipiga hesabu vizuri, zile zitakazokuwa zimebaki, zile chache za kuongezea, nitawaongezea, lakini msijiwekee mambo ambayo hayapo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.